Love them. We love them.
Russia continues attacks civilians attacking Kharkiv.
Thank you very much, everybody.
Mkutano huu unakuja siku chache tu baada ya Rais Trump kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin huko Alaska nchini Marekani. Hatua hii inatajwa kuwa ni mwendelezo wa jitihada za kumaliza mzozo unaoendelea nchini Ukraine chini ya Donald Trump, ambaye amekuwa akisimama kidete kwa ajili ya kupatikana suluhu baina ya pande hizo mbili. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky atasindikizwa na viongozi wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Finland pamoja na Kamisheni ya Ulaya. Hatua ya viongozi hao wa nchi za Ulaya kuambatana na Zelensky si ya kawaida na si kwa bahati mbaya, pia ni katika kutuma ujumbe mzito kwa Trump na serikali yake, lakini pia kwa Putin. Wachambuzi wa siasa za kimataifa na diplomasia wanaeleza kuwa ni kweli Trump amefanya jitihada kubwa za kutaka kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine, lakini Zelensky na viongozi wa Ulaya wana wasiwasi kwamba amekuwa na huruma kwa Putin na kwamba anaweza kuingia katika mtego wa kumpa rais huyo wa Urusi kile anachokitaka. Miongoni mwa matakwa ya Rais Putin ni pamoja na kutaka hakikisho kwamba Ukraine haitojiunga na NATO pamoja na kutoendelea kusaidiwa kijeshi na Ulaya. Lakini pia Putin anataka apewe maeneo kadhaa ya upande wa mashariki mwa Ukraine ambayo anadai kihistoria yalikuwa ni ya Urusi. Hoja hizi zinakataliwa vikali na Ukraine pamoja na Umoja wa Ulaya kwa kusema kuwa kumpa Putin hayo maeneo ili asimamishe vita ni sawa na kumzawadia mchokozi na mvamizi. Lakini wanahoji pia kwamba Putin akipewa hayo maeneo kuna uwezekano mkubwa kwamba siku za usoni akataka kupewa maeneo mengine zaidi. Katika mkutano wa leo, ujumbe unaotarajiwa kuwasilishwa ni pamoja na hakikisho la Marekani na wajibu wake katika kuhakikisha Putin hatavamia tena Ukraine muda mfupi baada ya kusitishwa kwa vita vinavyoendelea kwa sasa. Si tu hivyo, Umoja wa Ulaya na Zelensky wanataka kumwambia Trump kwamba hawana imani na Urusi na wanahitaji kupata hakikisho kutoka kwa Marekani kwamba itakuwepo kusaidia kupambana na Putin pale atakapovunja makubaliano ya amani yatakayosainiwa hapo baadaye. Umoja wa Ulaya na Ukraine wanaamini kwamba Putin asipodhibitiwa vya kutosha, basi hatoishia kuvamia Ukraine tu, bali ataendelea kuvamia nchi zingine pia za Ulaya, hasa zile zinazopakana na Urusi kama vile Poland, Finland na Estonia. Ikumbukwe kuwa Ukraine na Urusi walishasaini mikataba kadhaa ya kuishi kwa amani, ujirani mwema na kuheshimu mipaka ya kila nchi. Hata hivyo, muda mfupi baadaye Urusi ilivunja mikataba hiyo na kufanya vurugu na hata kuchukua baadhi ya maeneo ya Ukraine kinyume na mikataba waliokuwa wamesaini. Kwa sasa ni wazi kuwa nafasi ya Marekani katika kupatikana kwa suluhu ya mzozo huu ni kubwa kutokana na kuhusishwa kwake moja kwa moja na pande hizi mbili zinazokinzana. Matias Mloli, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.